Maandiko yanasema atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, na autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Kitendo cha kutoa sadaka ya shukrani ni kitendo cha kumtukuza Mungu. Kutukuza maana yake ni kukuza, ni kuinua, ni kuonyesha heshima. Nani tunamwonyesha heshima? Mungu aliyetutendea miujiza ya afya, miujiza ya uzima. Tukiulizana maswali hapa, ni nani ambaye yuko tayari kufa? Ni nani anayependa kufa? Sidhani kama kuna mtu atanyosha mkono. Wote tunapenda kuishi. Hata kama maisha ni magumu, tunapenda kuishi. Ukiuliza nani anapenda kwenda kulazwa hospitali hapo, hayupo. Binti yangu siku moja alinikuta nyumbani ninaumwa. Akasema leo sijisikii vizuri, naumwa. Akasema baba, ukiumwa wewe nani atakayenisomesha? Oh, basi pale nikatafakari jambo moja kubwa sana. Kumbe mimi ni wa muhimu kwa mwanangu, na mwanangu amegundua kwamba mimi natakiwa kuwa mzima. Nikamwambia mwanangu, niombee kwa Mungu, wewe endelea kuniombea niwe mzima. Kwa hiyo hakuna mtu anayetaka aumwe. Hakuna familia yako haipendi uumwe. Mimi sipendi uumwe. Na ndio maana nakutabiria afya yako iwe imara kila itwapo leo. Ninakutabiria uzima kila itwapo leo. Ninamsihi Mungu kwa ajili ya uzima wako, usife. Ninakuwa kinyume na mashetani, ninakuwa kinyume na ajali, ninakuwa kinyume na miungu, kwa sababu nataka uishi. Una kazi kwenye familia yako, una kazi kanisani, una kazi kwenye jamii. Kwa tunapomtolea Mungu sadaka, tunamtukuza Mungu. Na kitendo cha kutukuza kinamfanya Mungu afanye wokovu kwenye maisha yako. Anasema ndiye atakayekutengenezea wokovu kwenye maisha yako. Wokovu maana yake kuokolewa kutoka kwenye hatari na kuwekwa mahali salama. Ndio maana neno wokovu. Tulikuwa kwenye hatari kubwa ya kuelekea jehanamu, lakini tukaokolewa huko. Kitendo hicho bado kinaendelea kufanyika. Kuna watu wanashindwa kusimama kwenye wokovu, kila wakati wanaanguka kwenye wokovu. Unapotoa sadaka ya shukrani, inakufanya uendelee kutengenezewa wokovu na Mungu mwenyewe. Mungu anakutengenezea wokovu wako. Ndio maana utaona kuna watu toka ameokoka hajawahi kuacha wokovu, hajawahi kuanguka. Swali, kwa nini? Mara nyingi tuwafuatilia watu kama hao ni watoaji wa sadaka za shukurani kwa Mungu. Na ninapozungumzia kuanguka, sio tu kule kuanguka mtu ametambulika mzinzi. Kuna kuanguka kwa kimya kimya, hujajulikana lakini ulishaanguka. Ni siri yako wewe, ulilewa, ulizini, uliiba, ulifanya nini, unajijua wewe na unajiuliza, mbona wenzangu sisikie haya? Wale wanaomtolea Mungu sadaka wanaokolewa kwenye wokovu. Unaweza kuokolewa kwenye hatari za kila namna, ajali, balaa, mitego ya shetani, kutapeliwa fedha, unaokolewa. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Katika Biblia tunaona mfano wa wale wenye ukoma 10 walioponywa ukoma. Ni mmoja tu aliyerudi kumpa Yesu asante. Luka 17.
Luka Mtakatifu sura ya 17. Siku zote ninapowafundisha unapokea maarifa yatakayokusaidia wewe kutoka kwenye hali duni kwenda kwenye hali ya juu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mafundisho ni ya muhimu zaidi kwenye maisha yako. Luka Mtakatifu 17, tunasoma mstari wa 11 mpaka mstari wa 19.